Naam, hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ni siku nzuri kabisa ambapo Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya kuiona tena siku ya leo. Heri kwako na unatakiwa kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kubwa na ndogo ndogo. Kutokea studio za TanAfrica, mimi ni Simon Mzwanda. Tuliokuandalia leo ni kuhusiana na ujio wa Godbless Lema kutokea nchini Canada alikokuwa na ukimbizi bandia wa kisiasa, ambapo hivi punde tu ametoka kurejea kutoka kule nchini Canada na kuja kwa muda mfupi kutembea katika ardhi ya Tanzania. Kabla ya kuanza na kipindi chetu, tuwakumbushe Watanzania safari ya Godbless Lema kuelekea nchini Canada ilikuwaje? Ni mwendelezo wa baadhi ya matukio yasiyo rafiki yanayofanywa na baadhi ya wanasiasa wasio wazalendo na waadilifu katika mataifa yao, ambao wanafanya kazi kwa mgongo wa mabeberu, huku wakitumiwa kuharibu mazuri ya mataifa yao kwa ajili ya faida ya hao waliowatuma. Safari ya Godbless Lema iliratibiwa na baadhi ya mabalozi kadhaa kutoka mataifa ya Ulaya, ambapo ndio walifanya sintofahamu ili kuweza kuchafua jina zuri la hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali iliyopo madarakani kipindi kile, yani serikali ya awamu ya tano. Kumbukwe Godbless Lema alitoroka kwa njia za panya akitokea katika mpaka wa Namanga kuelekea nchini Kenya, na ndipo huko alipoanzia safari yake kuelekea nchini Canada, ambapo alipofika Canada nako huko alipewa hifadhi ya ukimbizi kama mkimbizi wa kisiasa. Tunapozungumza leo, Godbless Lema yuko katika ardhi ya Tanzania. Swali kubwa wa Tanzania wanalojiuliza, je, ni nini Godbless Lema alichowaletea Watanzania kutokea nchini Canada? TanAfrica tulizifuatilia hotuba zake kwa ukaribu sana, nasi tukagundua jambo ambalo huenda Watanzania wakawa hawajaligundua, lakini TanAfrica tumeliona. Na jambo hili inawezekana kabisa ikawa ndio ajenda ambayo ameagizwa na wale waliompa hifadhi ya kisiasa bandia kule nchini Canada, ili aje tena kwa mara nyingine katika kuleta mtafaruku katika amani ya taifa la Tanzania chini ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo la kwanza tuliloling'amua ni mwendelezo wa kauli zake chafu dhidi ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Eneo la pili tuliloliona ni baada ya kauli zake chafu dhidi ya nguvu kazi ya taifa hili, yaani vijana ambao wamejiajiri katika eneo la bodaboda. Ama kwa hakika ukifuatilia hotuba zake kuna mambo mengi sana yasiyokuwa na kichwa wala miguu na lenye lengo ya kuwagawa Watanzania. Lakini kwa leo tutayazungumza haya machache. Wanasiasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameungana na Godbless Lema katika kusafisha kauli iliyowabeza ama iliyobeza nguvu kazi ya Tanzania, yaani vijana walioweza kujiajiri katika eneo la bodaboda. Tulijiuliza maswali mengi. Je, hii ndio zawadi ya Watanzania vijana aliyokuja nayo ndugu Godbless Lema kutoka kule ukimbizini Canada? Mara kabla hatujakaa sawa, akakashifu tena chakula kinachopendwa na Watanzania, chakula cha ugali, eti ni chakula kisichokuwa na maana. Nikajiuliza, hivi Godbless Lema baada ya kukaa ughaibuni kwa muda wa miezi yake miwili tu amerudi hapa tayari na yeye ameshakuwa Mkanada, sio Mtanzania tena? Ndugu zangu, nguvu kazi ya taifa hili, yani vijana, ninaomba mtege sikio na mnisikilize kwa makini sana. Nilidhani baada ya yote machafu aliyoyaongea Godbless Lema angekuja na kauli mbadala ya kuweza kuisaidia serikali ni njia gani bora ya kufanya ili kuwasaidia vijana kuondokana na ajira ya bodaboda. Matokeo yake hilo halikufanyika. Alipomaliza kukashifu alikaa kimya. Rai ya TanAfrica kwa Watanzania vijana, nguvu kazi ya taifa letu, ni moja tu. Hivi mnaelewa Bwana Tundu Antipas Lissu na Godbless Lema tayari ni wakimbizi wa hifadhi za kisiasa kwenye mataifa walioyachagua? Mnapowaona wanarudi katika ardhi ya Tanzania, ni kwamba tayari Lolote linalofanyika katika taifa la Tanzania likienda kombo, wao tayari wana maeneo ya kujificha ama kukimbilia. Lema huyu akaja akaharibu na kuuponda kabisa mfumo wetu wa elimu. Kisa watoto wake sasa wanasoma Canada. Nikajiuliza tena, mbwembwe hizi alizowabebea Watanzania baada ya kukaa nchini Canada kwa miezi yake hii 6 mpaka 7, ingekuwaje kama je angekaa zaidi ya miaka 10? Si ndio angekuja akatupanda kichwani kabisa? Najua wako baadhi ya watu wataudhika sana, maana hawataki kusikia upande wa pili wa kile kilichojificha ndani ya wanasiasa wa aina hii ya Dogo Godbless Lema pamoja na mwenzake. Lakini huo ndio ukweli wa mambo yenyewe. TanAfrica siku zote itakuwa ikisema kile ambacho kina manufaa kwa taifa la Tanzania na Watanzania wenyewe. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda.